Qala Tabari, amesema Tabari fi riwayati Dhahak, kwenye simulizi aliyoisimulia Dhahak, hum nasun min almunafiqin, wapambe waliotumwa kujenga msikiti huo ni watu katika wale wanafiki wanaomsumbua sana Mtume. Kwa hiyo yale maagizo wanaopewa wao wanayachekelea, wanayafurahia, na kwa kiasi kikubwa wanatamaa, tukifanikiwa kwa mbinu hii tutapata vyeo na sisi, tukifanikiwa kumwangusha Muhammad na sisi tutakuwa na maisha, tutapata nafasi za uongozi, tutapata hichi na hichi. Hawatazami watu dhambi na thawabu wala akhera, dunia tu. Banau masjidan, huyu Abu Amir ndiye aliyewaamrisha wanafiki min alladhina banau masjidan biQuba, wanafiki wale waliotumika kuujenga huo msikiti hapo Quba. Yudaruna bihi nabiyya sallallahu alayhi wasallam, walikusudia msikiti huo wamfanyie madhara mtume siku akiingia, walmuslimina, na waislamu wapambe wake, yani aje wamfanyishie kitu. Wakanu yakuluna, na wenye msikiti huo walikuwa wanasema, idha rajaa Abu Amiri salla fihi, Abu Amiri atakaporudi atasali kwenye msikiti huo. Wa idha qadima dhahara ala Muhammadin wa taghallaba alayhi, akija Abu Amir, manake ndo mpango ushapangwa, mwalikeni Muhammad aje afungue msikiti asalishe watu. Siku ambayo Muhammad atakuja kufungua msikiti na bosi aliyojengesha msikiti Abu Amiri anakuja. Sasa akija shughuli itafanyika. Unaona mpango huo? Kwa hiyo watu wanaojua mchongo wao wanasubiri tu kitu kitendeke cha kuwafurahisha, lakini Allah akampa taarifa zote mtume wake, na mtume akatoa agizo kama ilivyozungumzwa, vunjeni msikiti huo, uchomeni moto, sitaki kuuona. Wala yahlifunna, ukiwauliza kwa nini mmekusudia kufanya jambo ovu, kwa nini mmejenga msikiti na msikiti upo karibu, wataapa. Si wa mwanzo wamepeleka statement nzuri tu, tumewajengea watu wenye haja, wagonjwa wasioweza kwenda mbali, na wale ambao siku za mvua hawawezi kutembea mvuani. Kwa hiyo ukiwahoji kwa nini wamejenga kwa nia mbaya, watakataa kwamba hatukujenga kwa nia mbaya. Na kukataa yao tunajua wanafiki ni wepesi wa kuwapa yamini. Wala yahlifuna, wallahi watakuwa pia yamini, in aradna illa alhusna, watasema hatukukusudia lolote zaidi ya kheri tu, tumekusudia wema. Huu msikiti tu kama misikiti mingine. Wala yuksimunna, watakuwa pia qasam, ma aradna bibinaihi illa alkhaira wal ihsana, hatukukusudia chochote sisi kwa kujenga huu msikiti isipokuwa tumekusudia kheri na ihsani tu, tunawasaidia watu. Min arifqi bilmiskin, tumefanya hivi kwa sababu ya kuwafanyia wepesi watu masikini. Watausiati ala almusallin, pia tumetengeneza msikiti mkubwa wa kisasa wenye nafasi ya kutosha kwa wenye kusali, wasibanane banane. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, hata wakikuwa pia kwa jina la Allah, Allah anashuhudia hawa watu ni waongo, dhamira yao nyingine na wanayokwambia mengine. Wallahu ya'lamu kadhibahum, Allah anajua uongo wao. Wallahu ya'lamu kadhibihim, Allah anajua uongo wao. Fi dhalika alhalafi, kwenye hiyo yamini wanayoapa, wanaapa na wanajua kuwa wanaapa yamini ya uongo. Wa ata bi inna wallama, na Allah ametumia taukidi mbili, katumia inna na katumia na lamul qasam liziadati taakidi, kwa ajili ya kuweka mkazo. Thumma naha ta'ala rasulahu an salati fi masjidi dhirari faqala, Halafu Allah akamkataza mtume wake asende kusali kwenye msikiti huo wenye madhara. Kwenye aya ifuatayo akamwambia la taqum fihi abada, Muhammad, sitaki usimame kwenye msikiti huo katu, hata kuingia tu usiingie. La taqum fihi abadan, katu usije ukaingia kwenye msikiti huo. Yani maana yake la tusalli fihi ya Muhammadun abada, ewe Muhammad, kwenye msikiti huu usende kusali. Wamekualika ukasali na unapenda ukasali, lakini umo usiende kusali humo. Liannahu lam yubna illa liyakuna maqalan li ahli nifaq, haukujengwa msikiti huo ila umetayarishwa uwe ni kituo cha wanafiki na wana malengo mabaya. La masjidun ussisa ala taqwa, wallahi ewe Muhammad, ule msikiti ulioanzishwa kwa lengo la uchamungu, yani unamaanishwa msikiti aliyojenga Mtume siku alipoingia Madina. La masjidun ussisa ala taqwa, wallahi ule msikiti ulioasisiwa kwa lengo la uchamungu, ahaqu an taquma fihi, wewe ndo unastahiki ukasali msikiti ule, sio huu. Na hapa anasema allamu lamul qasam, hiyo la masjidun, lamu iliyoanza na neno ni lamul qasam. La masjidu Quba, masjidi Quba alladhi buniya ala taqwa Allahi wa ta'atihi, ambao msikiti huu umejengwa kwa lengo la kumtii Allah na kumcha Allah. Min awwal yaumin, siku ya mwanzo kabisa alipokuja Mtume. Min awwal yaumi ibtudia fi binaihi, umeanzishwa msikiti huu tangu siku ya mwanzo kujengwa kwake kwa lengo la uchamungu. Huo ahaqu an takuma fihi, wewe ndo unastahiki ukasalie hapo. Na tunaambiwa sio mbali sana Masjidi Quba na huo msikiti waliojenga wao. Kwa hiyo kama una haja ya kuja kusali huku kwa watu wa huku, Masjidi Quba inawatosha. Huu msikiti tangu siku ya kwanza ulipojengwa umekusudiwa uchamungu na kumtii Allah. Kasali huko, sio humu. Aula wa ajdar, huu msikiti Quba ni bora zaidi na unastahiki zaidi bi an tusalli fihi, wewe kusali katika msikiti huo, min masjidi dhirari, kuliko kuja kusimama ukasali kwenye huu msikiti wa madhara. Fihi rijalun, kwenye ule msikiti Quba mle mna watu, waumini wa msikiti ule ni watu, yuhibuna an yatatahharu, wanapenda kujitaharisha. Watu wanaogopa kumkosea Allah na wanapenda kwenda kwa Allah wakiwa wameridhiwa. Kwa hiyo msikiti ule wenye watu wema wa kheri, fi hadha almasjidi rijalun atqiyaun, kwenye msikiti Quba mle mna watu wacha Mungu, wanafanya mambo yao kwa ikhlasi kabisa. Wa humul ansaru, hawa ni wenyeji wa mji wa Madina. Yuhibbuna an yatatahharu min adh-dhunubi wal maasi, wanapenda sana kujitaharisha kutokana na dhambi na maasi, wanajitahidi wasimkere Allah. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda watu wasafi wenye kujitaharisha. Yani yuhibbu Allahu almubalighina fi taharati dhahirati wal batina, Allah anawapenda watu wanaojitahidi kujitaharisha, tohara ya siri na ya dhahiri. Tohara ya siri ni tohara ya nafsi yake, mtu kuwa msafi, anaogopa kufanya makosa. Na tohara ya dhahiri ni mtu kuwa msafi wa nje, nyumbani kwake, nguo zake na mahala pengine. Thumma ashara taala, kesha Allah mtukufu akaashiria ila fadli masjidi taqwa ala masjidi dhirari, akaashiria fadhila za huo msikiti unaoambiwa ni bora, yani Masjidi Quba, ukiulinganisha na huu msikiti uliojengwa kwa nia ya madhara. Faqala, akasema, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani. Hivi hebu fananisha wewe Muhammad, au fananisha wewe unayeambiwa maneno haya. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani, hivyo mtu alianzisha jengo lake la msikiti, tangu analianzisha jengo hilo anakusudia litumike kwa kumcha Mungu na kutafuta radhi zake. Khairun, msikiti huo sitakuwa bora? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin hari fanhara bihi fi nari jahannam, au bora yule aliyeanzisha jengo lake pembezoni mwa ukingo wa shimo la moto wa Jahannam, halafu yeye mwenyewe na watu wake wakatumbukia humo shimoni. Upe msikiti bora? Bora ni ule uliojengwa kwa malengo ya uchamungu na taa. Kwa hiyo lazima uchague kilicho bora. Huo msikiti ushaambiwa una madhara, usende, bora kasali ule kule ambao tangu mwanzo umejengwa kwa lengo la kumcha Mungu. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwani. Alistifhamu lilinkari wal maana. Allah anauliza swala, lakini swali lake maana yake ni kukataa. Haiwezekani ukasali kwenye msikiti wenye madhara wakati kuna msikiti ulijengwa tangu mwanzo kwa lengo la uchamungu. Huu uliojengwa kwa uchamungu ni bora ukasali huko kuliko huu. Hal man assasa bunyanahu ala taqwa wa khawfin min Allahi ta'ala, hivi mtu aliyeanzisha jengo lake la msikiti kwa misingi ya uchamungu na kumwogopa Allah, wa talabi limardatihi bitaatihi, na yule mtu ambaye kajenga lengo lake kwa kutafuta radhi ya Allah na kumtii Mola wake, khairun, huyu ni bora. Amman assasa bunyanahu, au bora ni huyu mwingine aliyeasisi jengo lake ala shafa jurufin hari, kwenye ukingo wa shimo la moto. Hal dhalika khairun am hadha alladhi assasa bunyanahu ala tarafin, yule aliyejenga kwa uchamungu ndo bora, au bora huyu alijenga jengo lake kwenye ncha ncha, kando kando, ala tarafin wadin, kwenye kando kando, kwenye ukingo wa bonde, mutasaddian, lililopasuka, pembezoni mwake kuna shimo, ukenda chini. Juu msikiti, lakini kando yake kuna shimo, ukiteleza unaingia kwenye korongo. Mushrifin ala sukuti, tena jengo lenyewe hapo lilipojengwa linaashiria kuna uwezekano wa hili jengo kuanguka likaporomokea huko bondeni. Kuna wataalamu wa kujenga milimani, lakini kama hakuna utaalamu wa kujenga mlimani na pengine huko chini kuna athari ya kupitwa pitwa na maji, kuna hatari ya kuweka mzigo juu huku wa jengo, halafu pande likakatika likatumbukia. Ndo hawa wenye jengo lao walilolijenga kama limejengwa sehemu hatarishi hivi, linachelewa wakati wowote watakaokuwemo humu wanakwenda kubaya. Fanhara bihi fi nari jahannam. Kwa hiyo huyu aliyejenga jengo si kwa nia ya uchamungu, inahofiwa kwamba ataporomoka nalo na aingie kwenye shimo la moto wa jahannam. Fasakata bihi albinau, yumo kwenye jengo lakini jengo linaondoka linavunjika, anaanguka nalo fi nari jahannama, kwenye moto wa jahannam. Yani wewe unapanga ploti la kumuua mtume kwa sababu ya kutaka madaraka tu. Mtume wa Mungu na Mungu wake aliyemtuma yuhai, anaona, akuruhusu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalimu. Madhalimu hupanga lakini hawafikii kwenye yale wanayoyapanga. Siku zote hawafikii malengo. Siku zote wao ni wahitaji tu, wanapanga mipango mizuri mizuri, lakini Allah hawafanikishi wakafikia kwenye yale wanayokusudia. Siku zote wanajikuta wahitaji tu. La yuwafiqi dhalimina, ila sadadi, Allah hawawafikishi madhalimu wakafikia kwenye climax ya yale wanayoyakusudia. Sasa kama kuna watu wanakusudia kheri kwa njia hii ya kumwasi Allah, huwezi kupata kheri. Kwa hiyo kheri kwako ni ndoto tu. Wala yahdihim sabila rashadi, na Allah hawaongozi watu madhalim kwenye njia ya uongofu. Yeye anafanya dhulma alafu bado anasema yeye ni muongofu, anafanya kheri, kakusudia kheri. Wallahi ma aradna ila alhusna, wallahi hatujakusudia ila wema tu. Wema gani umekusudia? Allah hamuongozi mtu mbaya akafanikiwa. Wal ayatul karima, na aya hii tukufu, ala sabili tashbihi wa tamthili. Aya imejengeka kwa maneno ya mshabaha na lugha ya kupigia mfano. Allah amefananisha vitu. Liamali ahli al-ikhlasi, mfano unaopatikana kwenye aya hii, Allah anatupa uwezo wa kutofautisha amali anayoifanya mtu kwa ikhlasi, kwa kukusudia radhi ya Mungu, inatofautiana na amali kama hiyo atakapoifanya mtu tofauti, asiye na ikhlasi wala hakusudii kupata thawabu ya Mungu. Wal ayatul karimatu ala sabili tashbihi wa tamthili, aya hii tukufu imejengeka katika sura ya tashbihi, kufananisha vitu na kupiga mfano. Liamali ahli al-ikhlas wal imani, mfano wenyewe unapewa wewe uwezo wa kutofautisha amali ya aliyefanya kwa ikhlasi na akiwa na imani, wa amali ahli nifaqi wa dalali, ni tofauti na amali wanayoifanya wanafiki ambao wana muongozo batili, wako kwenye upotovu. Wal maana, na maana ya aya, hal man assasa bunyana dini, hivi mtu aliyeasisi, aliyeanzisha jengo la dini yake ala taqwa, kwenye msingi wa uchamungu, wal ikhlasi, na akawa anafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, kaman assasahu ala albatili, atafananaje na mtu aliyeasisi jengo lake kwa misingi ya batili na dhulma, wanifaqi, na unafiki, alladhi, mtu ambaye yushabbihu tarafa alwadi, amefananishwa na ukingo wa bonde, wanaojenga mabondeni. Kajenga jengo zuri, lakini kwenye ardhi dhaifu na iko kwenye muinamo wa bonde, inategemewa litakatika pande la ardhi ya juu, na kisha liwekea mzigo wa jengo, ndani mna watu, kuna hatari ya kukatika ile ardhi na jengo lake, na wenyewe wakaenda bondeni. Awil jabali, au wamejenga jengo lao juu ya jabali, alladhi, jabali ambalo ashfa ala suquti, kwa mahesabu ya kitaalamu inaonekana mzigo uliowekwa juu ya jabali hili na jabali lilivyokaa, haliwezi jabali hili kuhimili huo mzigo. Baada ya muda si mrefu, inategemewa jabali litakatika lianguke na mzigo wake wa jengo lililowekwa juu. Na sehemu za pwani kuna majomo yale yamekaa hivi, huku limeenda hivi. Sasa atoke mtu apelekwe ili jiwe nitaweka ghorofa, kaweke utizame, litapasuka liangukie chini. Kwa hiyo ni mfano Allah kapiga kwa watu ambao kwenye mazingira yao wana uzoefu nayo, wana ufahamu vizuri. La yazalu bunyanuhum alladhi banau, halikuacha jengo lao hili ambalo wamelijenga, ribatan fi qulubihim, ni jengo ambalo wao wenyewe kwenye nyoyo zao linawapa mashaka, hawana msimamo unaoeleweka. Na ndio maana baada ya kuvunjwa walishtukia, wasema la, katujua, wakasambaratika, wala hawakutafutana, sema la, kashatujua hapa mchongo umefeli, na sasa anaweza akatufanyia maamuzi mabaya. La yazalu fi qulubi ahli almasjidi, la yazalu fi qulubi ahli masjidi dhirari, Hapatoacha kwenye nyoyo za waliojenga msikiti wa madhara shakun wa nifaqu, nyoyo zao siku zote zitakuwa zina shaka na zitabaki na tabia ile ile ya unafiki. Wa ghaizin, na bado watabaki kuwa ni watu wenye chuki. Wamefeli hapa, lakini bado wanamchukia Mtume. Wartiyabin bisababi hadamihi, na watakuwa ni watu wenye mashaka kwa sababu ya kuvunjiwa jengo lao jipya. Wametumia gharama sana kuliandaa, halafu limevunjwa. Kwa hiyo nyoyo zao lazima zitapata pressure, hawatokuwa stable. Yahsabuna annahum kanu fi binaihi muhsinin, wenyewe wanajidhani pale walipokuwa wanalijenga jengo lao, walijidhani wanalijenga kwa nia njema na wao ni watu wema. Ruya, imesimuliwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ba'atha ila dhalika almasjidi, alituma kwenye msikiti huo man yahdimuhu wa yuhriquhu, alituma watu wakaubomoe alafu wauchome moto. Kwa hiyo uchomwe moto alafu mabaki yatobaki yamesimama yabomolewe. Wa amara biilqai aljayfi wanatni, akaamrisha pale mahala pa msikiti pafanywe jaa, patupwe takataka na vitu vinavyonukanuka. Ihanatan li ahlihi, kwa ajili ya kuonyesha unyonge wale wenyewe. Yani wewe umenunua nguo yako mpya mwenyewe na nguo nyingine japo si nguo za kustiri mwili, ghali bei yake, alafu ukute mtu aliyekumiliki kakuzidi nguvu, akakwambia nguo hii sitaki uivae, akaichukua akaipiga kibiriti akaiwasha moto. Umeinunua leo dukani ghali milioni 1.5, alafu mtu anaichoma moto. Moyo wako lazima utaathirika kwa chuki, hasira na mchanganyiko wa mambo kama hayo. Na wao msikiti wao uliwauma, ndio hichi anachozungumza Allah. Kaamrisha kifanywe hivyo, anataka awaonyeshe na yeye adabu. Falidhalika, kwa sababu hiyo, ishtadda ghaidha almunafiqina wa hiqdihim, hasira ya wanafiki ilizidi na wakawa wamezidi kumchukia Mtume. Kwa nini akatufanyia hivi? Sasa kwa nini na nyie mkataka kumfanyia hivyo mlivyotaka kumfanyia? Kashtukia, akachukua maamuzi. Illa an taqta qulubuhum, Allah anasema hazitoacha nyoyo zao kuuma kwa hasira, chuki, mpaka zikatikilie mbali nyoyo zao. La yazaluna fi irtiyabi wa ghaidhin, hawatoacha kuwa na mashaka na chuki. Illa an tasadda qulubuhum fayamutu, mpaka nyoyo zao zipasukilie mbali wafe kwa sababu ya hasira. Wacha wakasirike mpaka wafe, sio tatizo. Lakini huo msikiti ishatoka agizo usiswaliwe. Wallahu alimun hakim, na Allah ana ilmu ya kila kitu, na anapotoa maamuzi yake hutoa maamuzi yake kwa hikma. Hawa walitaka wapeleke kilio kwa mtume na watu wake, Allah akawapa wao kilio, malipo yao. Wallahu alimun hakim, Allah anajua kila kitu na anafanya kwa hikma anapotoa maamuzi yake. Wallahu subhanahu, na yeye Allah aliyetakasika, alimun bi ahwali almunafiqin, anazijua vizuri hali za wanafiki. Hakimun fi tadbirihi iyahum, na pia Allah ana hikma kwenye yale anayoyapanga kuwapangia maadui zake na maadui wa mtume wake. Wa mujazatihim bisui niyatihim, na Allah ana hikma pale anapowalipa kwa sababu ya nia zao mbaya. Walipanga jambo baya na Allah akawalipa ubaya papo hapo. Kama shubiri ni dawa, basi wewe kunywa upoe, ndo maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa akharuna murjauna li amri llahi, kuna na wengine wanasubiri maamuzi ya Allah. Hawajaambiwa mmesamehewa, Wala hawajaambiwa mtaangamizwa, wameambiwa subirini maamuzi ya Allah. Imma yuadhibuhum wa imma yatubu alaihim, wanasubiri akitaka Allah awaadhibu au akitaka awasamehe. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na ana hikma kwenye maamuzi yake. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufra, na wale waliojijengea msikiti kwa malengo ya madhara na ukafiri, kukitisha ukafiri Madina. Watafriqan baina almu'minin, na lengo jingine la msikiti ule ni kuleta furqa baina ya waumini, wanatengeneza makundi ndani ya jamii moja ya waumini. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, na wameutengeneza ule msikiti uwe ni kituo cha maadui wanaompiga vita Allah na mtume wake, wapate bezi pale. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, ulitayarishwa uwe ni kituo cha wale wanaompiga vita Allah na mtume wake. Wamepanga hivyo mapema tu tangu mwanzo. Ndio yule bwana Abu Amir al-Fasik anampa ahadi ya saa, mimi nakuchukia na nikikuta watu wanakupiga vita ninaungana nao nikupige vita pamoja nao. Kwa hiyo tangu mwanzo huyu ni adui na huyu ni mlengwa kwake mtume wa Mungu. Wala yahlifunna in aradna illa alhusna, lakini wakihojiwa kwa nini mnakusudia vibaya, wataapa kwa jina la Allah, hatujakusudia ila kheri tu. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba hawa watu ni waongo. Sasa ni kheri kumuua mtume wa Mungu na kuisambaratisha dini ya Allah, nyie mnaita kheri ili muwe viongozi tu. La takum fihi abada, mtume kaambiwa hapana kusimama kwenye msikiti huo katu. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi, ule msikiti ambao tangu siku ya kwanza ulipojengwa ulijengwa kwa lengo la uchamungu, wewe ndo unastahiki ukasali kule, sio humu. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kwenye msikiti Quba mle kuna watu wanapenda kujitaharisha, wanapenda kujiweka neat upande wa Mola wao, wawe wazuri wasafi wanaoridhiwa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah anawapenda watu wasafi wanaojisafisha, hawataki kujiwekea rekodi mbaya, hawataki kujichumia midhambi tu, hawataki kisichotakiwa na Allah. Hawa Allah anawapenda wanaojitahidi. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi, hivyo mtu aliyeasisi jengo lake kwa misingi ya uchamungu kutoka kwa Allah, waridhwani, na kwa kutafuta radhi za Allah, khairun, atakuwa ni bora. Ndiyo, huyu ndo atakayekuwa bora. Amman assasa bunyanahu ala shafa hufratin, ala shafa jurfin harin, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, au mbora ni yule aliyeanzisha jengo lake kwenye ukingo wa bonde linalotegemewa kuporomoka. Fanhara bihi fi nari jahannam, hatimaye ni kweli likaporomoka jengo lake na akenda nalo kwenye moto wa jahannam. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. La yazalu bunyanuhum alladhi banau ribatan fi qulubihim, jengo lao hili waliloligharamia pesa nyingi kulijenga halitaacha kuwapa raibu kwenye nyoyo zao, litawauma. Maana yake si umewabomolea, ili jengo litaendelea kuwauma nyoyoni mwao. Illa an taqatta qulubuhum, hatimaye nyoyo zao zitakatika, yani kwa kifo, watakufa kihoro. Wallahu alimun hakim, na Allah ana ilmu katika mambo ambayo huwa anayafanya na huwa anayafanya kwa hikma. La tazalu alayatu tatahaddathu anil munafiqin, aya hizi bado ziko katika mtiririko wa kuzungumzia habari za wanafiki. Alladhina takhallafu anil jihadi, ambao waligoma kwenda katika safari ya jihadi, wakamtelekeza mtume peke yake, wao wakakataa kumpa ushirikiano. Wajau yuakiduna tilka al-adhara, Na hatimaye aliporudi mtume, wamekuja kwake wakaleta dharura za uongo, wakazipa mkazo bil imani alkadhiba, bil aimani alkadhiba, wametoa dharura za uongo wakazifungamanisha na yamini za uongo pia. Anaapa kwa jina la Mungu, anachosema ni kweli, na huku anajua kuwa anasema uongo. Waqad dhakara taala, na kwa hakika ametaja Allah mtukufu, min makaidi almunafiqin, katika vitimbi, njama, hila za wanafiki, kwamba wamejenga Masjidu Dirar, jina msikiti, lakini makusudio ya matumizi ya msikiti ni mengine. Alladhi banauhu liyakuna wakran litaamuri ala alislami walmuslimin, wamejenga msikiti huu lengo lake uwe ni kituo cha kufanya humu mbinu za kuuhujumu Uislamu na Waislamu. Wahadhara nabiyahu sallallahu alayhi wasallama min salati fihi, na Allah akamtahadharisha mtume wake asije akasali kwenye msikiti huo, liannahu lam yushid biannahu lam yushidi ala asasin min attaqwa, msikiti huu haukujengwa kwa misingi ya uchamungu. Wa innama buniya liyakuna makran li ahli shaqaqi wan nifaq, umejengwa msikiti huu lengo ni kusimamia vitimbi vya watu waovu na wanafiki. Walitafriki wahdatil muslimin, na jengo jengine utumike msikiti huu kuuvunja umoja wa Waislamu wasambaratike. Waqad ishtuhira bismi Masjid Dhirar, umepata jina la umashuhuri msikiti huo umeitwa Masjidu Dhirar. Kwa leo inshallah tunaweka hapo aya ya 110, tutakuja kuendelea aya 111 katika darsa ijayo insha Allahu taala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Walizungumzia maswahaba watatu hawa waliotengwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ndugu zetu ambao ni wa Kiislamu katika zama zetu za leo wanatumia njia kama hizi. Mfano, kaenda mtu kumlingania jambo ambalo halifai kisheria, yule jamaa aliyelinganiwa akawa hakuamini kwa vile alivyolinganiwa, lakini Muislamu anaswali sala tano khamsu salawati, inafikia hatua anakuja kutengwa naye hatoa hata salamu alaikum, na kama katatoa salamu haitikii, na watu wanatumia kisa cha hawa maswahaba hawa watatu waliotengwa.
Hadithi aya hiyo hiyo.
Inafaa katika zama zetu sie hawa walisemea kwa wahai.
Hicho kilichojiri zama hizo za zamani mpaka sasa kipo. Kuna watu wanatumia nyumba hizi zinazoitwa misikiti kwa lengo la dunia yao, si kwa lengo la uchamungu kama hizi aya zinavyosema. Kwa hiyo hayo mashaka bado yapo, na mtu msomi atatumia ile ile aya atimizie malengo yake ambayo ni ya shari. Sasa wallahu almusta'an, Allah ndo anayetaka msaada. Hapa tufate tu nasaha za Allah alivyosema, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jitahidini kwa kiasi cha imani zenu na elimu mlionayo kujifungamanisha na taa. Zilazimisheni nafsi zenu kukaa kwenye taa. Na huwezi kuwa ni mwenye kuwa na taa kama huna elimu. Soma, alafu ile elimu itabikishe kwenye maisha ya kila siku. La yadurrukum man dalla idha ihtadaitum, aliyepotea au mwenye lengo baya hawezi kuwadhuru nyinyi ikiwa mko kwenye hidaya kweli. Lakini hapa duniani tumechanganyika, wazuri na wabaya tuko hapa hapa. Kinachotakiwa kila mtu awe makini na nafsi yake. Ilallahi marji'ukum, nyote mwisho wake mtarudi kwa Mola wenu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun.
Au nyingine imesema fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Hitilafu zenu mlizonazo hapa haziishii hapa, mtakwenda kupata ufumbuzi wake huko kwa Mola wenu. Lakini ujitahidi hapa, usiende huko ukaje ikawa uko upande mbaya. Hapa kuna watu, Mtume alikuwa anazungumza na wajinga, lakini anawafanyia wepesi. Hapa mtu anazungumza na mtu mjinga, anamfanyia uzito mpaka hiyo dini anaiona ngumu, hampi hata matumaini kidogo. Kwa hiyo anaweza akajiona yuko upande wa haki, ndo kama hawa wanasema in aradna ila alhusna, lakini hiyo haki aliyoisimamia yeye mwenyewe anaiharibu. Yeye anaona makosa ya mtu mwingine, lakini hayaoni makosa anayoyafanya yeye. Alimradi ni katika jumla ya mitihani, tumuombe Allah atuwafikishe katika kheri. Kwa hiyo akikusomea Allah aya huipingi, maana ipo kweli. Halafu hiyo aya akakufananisha nayo wewe, unaweza kwa imani yako ukasema ah, hapa kapatia. Kwa hiyo jitahidi, kama kakukosoa kwa jambo unalo na baya kweli, achana nalo. Kakuraghibisha kwenye kheri na ukajiridhisha ni hakika, ifuate. Lakini epuka kuingia katika makundi yanayotengeneza furka baina ya watu. Mtume mwenyewe alikuwa anawaambia masahaba, bashiru wala tunafiru, wayasiru wala tuasiru, wafanyeni watu katika kuwalingania dini wepesi, msiwaonyeshe kwamba hii dini ni nzito, na wapeni matumaini, isiwe mnazungumza nao kwa lugha za kuwavunja moyo tu, we motoni, we motoni. Sema kitu hichi kikifanywa kinamsababisha mtu kwenda motoni, kwa hiyo mwenyewe ajue hichi kitu kumbe hakifai, akiache kwa ridhaa yake. Si hukumu wewe wa motoni, hui hutengenei, hakuna. Usitumie lugha kavu kavu, tumia lugha ya kumrai mtu, miliki akili yake, umuingizie kitu mwenyewe ajicontrol, ajue hapa nimeambiwa kitu chenye faida. Hatuna uwezo wa kulazimishana eti, lakini fikisha kile ulichonacho kwa kadiri ya uwezo wako, uwe na lugha fasaha ya umakini. Hata Musa kaambiwa aende kwa Firauni azungumze maneno laini. Sasa Firauni lilivyo linajiita Mungu, maneno laini yanafanya kazi, lakini ndo uslubu wa dawa, na mitume wote walikuwa hawana maneno makavu makavu. Wao wanapewa magumu, lakini wanarejesha kwa lugha nzuri, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo. Wallahu a'lam. Umenifahamu? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina rahmatan min indika wa 'allimna min ladunka ilma.